Tupo na Kusah leo akiweka wazi kuhusu kampuni hiyo na vitu vingine vilivyotokea hapa katikati.
Leo kwa mara ya kwanza kabisa naweka clear na kuielezea hii. Mimi nilipofikia sijafikia uwezo wa kama kakangu Diamond ama msanii mwingine yoyote mkubwa kumchukua mtu na kumnyanyua akafika pale, nitamdanganya na kumpoteza. Yaani nitamdanganya in short. Ila Winning Music ni kampuni ambayo hiyo kampuni inasimamia mziki wangu. Nishafanya mziki sana peke yangu kiholela holela, lakini end of the day sisi ni vijana, inabidi tugawane risk pia. Kwa hiyo nilifikiria nikaona nahitaji managers wazuri ambao nitafanya nao kazi, nikawatafuta nikawapata, nikajua mimi nahitaji dancers sasa hivi, nikawatafuta nikawapata, nahitaji mwanasheria, nahitaji secretary, nikatafuta nikawapata. Sasa baada ya kuwapata wote nikafikiria tuwezi kufanya kazi holela, hatuna ofisi, hatuna chochote. Nikapata idea ya Winning Music na nimepata kama miaka 6 iliyopita nyuma. Kwa hiyo nikafikiria, nilikuwa na ndoto, kwa nini sianze kuweka na mimi nikawa na sehemu yangu ofisi kwa ajili ya kuendesha muziki wangu. Mungu akajalia nikapata kiasi kwenye mambo ya I Wish na shows na nini. Kwa hiyo nikafungua ofisi, nikashachukua dancers sasa hivi watano, na photographer na mwanasheria na managers wawili na vitu vyote ambavyo vinastahili kuwepo ofisini na maliza setting ya studio yangu pia. Kwa hiyo watu wasifikirie tu kwamba kila kinachofunguliwa ni record label. Hapana, mimi sina mpango wa kumsanii mtu yoyote kwa sasa, ila ile ni kampuni kwa ajili ya kusimamia mziki wangu na mambo mengine yanayonihusu mimi. Yeah.
Lakini hamna mwekezaji yote, ni wewe mwenyewe.
Hamna mwekezaji yoyote, na kama yupo basi watajua tu inshallah.
Hii naona pia imetafsiri kwamba watu zamani walikuwa wanasema kwamba Kusah umaarufu wake, tunu zake anabebwa na anti na mahusiano yake, sio uwezo wake. Unadhani pia hiyo imeleta heshima kwenye upande huu?
Heshima kubwa sana, ndio maana mimi nasema naamini katika muda wa wakati na Mwenyezi Mungu sana. Mtu mwingine wa pembeni anaweza kujua Kusah analelewa na auntie, lakini ambao wako ndani wanajua, na hata yule mwanamke wangu anajua ni part gani na play. Lakini niseme tu I Wish imezidi kunipa riski, imeniongezea kipato na naishi poa sana familia yangu, najiona mwanaume haswa ya.
Kuna video ili trend upo na Wema na kiss na nini? Ya ile hebu ielezee, wapo ambao walitafsiri vibaya kwamba imekuwaje tena hivi na hivi.
Okay, mimi Wema ni mshikaji wangu, ni shemeji yangu, lakini ni moja ya watu ambao nawasiliana nao sana big time. Sijakiss naye I think kwenye hiyo video tulikuwa tuko pamoja tu nini tunaongea na muda huu ambao tupo, Manono pia alikuwa pembeni. Kwa hiyo hamna chochote kibaya, na mheshimu sana Wema na nampenda sana.
Hajakumind mama Nono
Hapana, hapana. Na wakati hadi pia na post tu nilikuwa niko home kitandani niko naye, so ilikuwa tu fresh fresh.
kabisa, yani mnacho
Hamna chochote.
Baada ya Mabantu kutrend kwa kupandisha dau lao la show hadi milioni 10, yani bila milioni 10 sasa hivi huwezi kuwapata Mabantu. Kusah naye ametaja dau lake, bila pesa hiyo hafanyi show yoyote, na kuzungumza na mapromota wa ndani kuheshimu wasanii wa nje kuliko wa nyumbani. Yani wanawathamini sana wasanii kutoka nje ya Tanzania kuliko wasanii wetu sisi wa Bongo hapa.
Mimi nitangaza dau langu juzi, mimi chini ya milioni 5 sifanyi show. Na bora nikose shows kabisa au nipate hata show 3 kwa mwaka, lakini ninapokuwa nimezipata hizo shows at least zinisaidie mimi kumove na mziki wangu na mambo mengine pia yaendelee. Kwa hiyo mimi chini ya milioni 5 sifanyi show wallahi.
chini ya milioni 5 ufanye show.
Yani sasa hivi chini ya milioni 5 tutapumzishana, bora nitulie na ma digital platform, ma Boomplay, ma Audiomack, nichukue hiyo hela niwekeze kuliko nikafanya show ya milioni 2 alafu na dancers watano bro, na photographer na manager wangu inabidi apate hela, mimi mwenyewe inabidi nivae, alafu Nono yupo pia, inakuwa na kampuni inabidi pia kapate chochote kitu, inakuwa ni uongo. Nalipa kodi kaka, tena imesajiliwa kila kitu ya. Kwa hiyo itakuwa ni uongo kwa sasa, ni uongo. Mshukuru Mwenyezi Mungu katika vitu vyote nimefanya, lakini hata kiasi changu, hata riski yangu kubwa nimewekeza kwenye mziki wangu. Ndio maana unaona ni mmoja wa wasanii ambaye ni wachanga, siko kwenye lebo yoyote, lakini napaa naenda South Africa kushoot video 3, narudi nafanya nini. Kwa hiyo kuna mengi, na mimi sijiwekei ndani ya miaka 5, miaka 2 tu. I think baada hapo mimi natoa project yangu nyingine tarehe 17 mwezi unaofuata, na isipohit bro naacha mziki kabisa.
Zipo?
Isipohit naacha mziki, wallahi naacha mziki kabisa. Yaani natoa, sitoi ngoma, natoa project yangu na ninahakika ni hit song asilimia kubwa, na italeta mapinduzi kwenye muziki wa Bongo Flava sana kama ilivyofanya I Wish, na I think hata zaidi. So hiyo project nikiitoa tarehe 17 na isipohit, mimi mziki naacha.
Mimi nikaongea na mapromoter ambao wanachukulia poa wasanii wa ndani.
Yeah, mimi niombe tu mapromota kwamba hata hao wanaoona mbele hawezi kufika hapa bila sisi. Tunajitahidi sana, na hata ukiangalia new generation sasa hivi wanaopiga mwingi sana, inabidi washikwe na wafike sehemu. Unapoona msanii anatoka na kufikisha hata nyimbo moja kihiti tu, inabidi umpe heshima yake. Na ndio maana hata ukiangalia kwa wenzetu, mtu kaiti ngoma moja tu, lakini ni tajiri, anafanya maisha yake yanakuwa poa. Kwa hiyo tupeane thamani.
Hizi milioni milioni hizi haziwatoshi wasanii, ndio maana baadaye wanakuwa na stress huko, wanataka kujiua, sijui wanafanya nini. Hazitoshi kabisa bro hizi hela. Kwa hiyo tufanye vitu ambavyo tukiwapa watu hicho kitu kitakuwa na mchango pia kwenye hayo maisha yao. Mabantu wako sahihi sana na wana deserve. Mimi wale ni wadogo zangu, nimeishi nao sana na najua hustling zao. Najua wanachokitafuta, yani wako sahihi sana. Kwanza ukiangalia wako wawili, lakini ukiangalia kila siku wa Mwenyezi Mungu, maskini ya Mungu, watapambana kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo wanastahili.
Na cha mwisho pia Kusah amezungumzia kwa nini sasa hivi ameacha kuandikia wasanii muziki. Tunafahamu kipindi cha nyuma alikuwa akifanya hivyo sana, ameshamwandikia hata Ruby alikuwa akimwandikia kazi pia, na sasa hivi imepungua au pengine ameacha kabisa. Na ametupatia exclusive kuhusu msanii mkubwa tu ambaye alimwandikia hit yake lakini hakumlipa chochote wala kumpatia credit yoyote. You know writers saa nyingine huwaga wanachukuliwa poa, and Kusah yuko hapa kuvunja ukimya jamani.
Hapana bro, siandiki mtu yoyote.
Umeacha.
Sasa hivi nimeacha, nina kampuni kaka.
Kifano mtu anataka kuleta dau kuandika,
Ya, yani kama ni dau basi itakuwa ni dau uzito sana kwa sababu nimegundua kwenye maisha usipojipa thamani huwezi kuwa na thamani. Nishaandika hit song kibao za wasanii kibao wamehit na sikufaidika na kikubwa hivyo. Kwa hiyo kwa sasa mtu akija tutakaa mezani, najua atakimbia kwa sababu hawapendagi hayo mambo.
kuandika hiti ambazo umeziandika zinafika hadi 5.
Ah bro, nyingi zinapita. Nimeandika hit song nyingi bro. Sana. Nyingi sana sana. Nyingine za hata wasanii wetu sikuta hata mwingine sijui namba 2 namba 1 sijui Tanzania shai kuandika na sijai kutajwa wala sijai kupewa chochote.
Nani?
Siwezi kumtaja, anajijua mwenyewe siwezi.
Namba 2 au namba 1?
Yaani inawezekana mimi sijui, ila shai kuandika na sijai kupewa chochote wala sijai kufanywa chochote. Kwa hiyo end of the day acha maisha yabaki kuendelea tu na
Hata ila ukupewa.
Ai bwana, mimi sikupewa hela, ambaye sikupewa hela mimi. Sikupewa, tulikuwa tunaidiana, tunajua kipekee mimi na mimi mwenyewe nilikuwa bado tunaidiana 1 2 3, lakini end of the day so hebu tufanye maisha kwanza. Yeah.
Una mpango wa kutoa ngoma hizi za kubang kama wengine wanavyotoa za kucheza, tena za kusikiliza sasa?
Yeah, mziki ni soko, ikifikia time hiyo tutafikia huko. Usimuona mkubwa wetu Diamond anavyofanya sasa hivi, ashapiga manenda salama zamani, manenda kamwambie. Sasa hivi anaamsha, tunakiamsha hii hit song. Kwa hiyo ikifikia mahala watu wakitupokea kwa njia hiyo pia tutafika huko.
Kingine tuna nyimbo chache sana. Yeah, watu sasa hivi wanatoa EP, wanatoa album, watu wanataka kumsikiza Kusah sana, kujua uwezo wake. Tuna mpango huo au bado kwanza tutoe kwanza hit kwanza single moja moja?
Mpango wangu ulikuwa ni kutoa album tarehe 2, tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023. Lakini kuna kampuni ya mtandaoni ni kubwa sana, ni digital platform. Wameniomba wanataka kununua album yangu na nitoe mwaka huu, lakini tumeshindwana kidogo kwenye maelewano wa pesa na vitu kama hivyo. Lakini kama ikikaa dhatiti na nikiona itanifikisha sehemu, basi watu wanaweza wakatarajia album yangu mwaka huu chini ya hao watu. Ila kama tukishindwana, basi mimi kutoa album ni mwaka kesho, kwa sababu nimeona inabidi nijipange zaidi, bado kuna vitu sijajipata. Kwa hiyo nijipange ili nikitoa albamu isiwe tu ili mradi. Tunaishi kwa mifano pia, tunaona 4 ya Diamond. Sasa ukienda kufanya kitu cha aibu itakuwa kuna kitu pia hujifunzi.
Refresh.